Naitwa Fakii Rafael Lulandala, mkuu wa wilaya ya Momba, wilaya ambayo ina halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma. Ndugu wananchi, tunatarajia kupokea mwenge siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 ukitokea mkoani Sumbawanga katika wilaya yetu ya Momba, kijiji cha Kamsamba. Siku ya tarehe 2 mwenge ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Momba utafanya shughuli mbalimbali zinazohamasisha maendeleo, kukagua, kuzindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na kuhamasisha uchangiaji wa damu, kampeni dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, pamoja na uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Siku ya tarehe 3 tutakabidhi mwenge huo katika wilaya ya Songwe. Na kama nilivyotangulia kusema, halmashauri hii, wilaya hii na halmashauri mbili, mwenge huo tutaupokea tena siku ya tarehe 5 katika halmashauri ya mji wa Tunduma ukitokea wilayani Mbozi. Tutaupokea mwenge katika eneo la Mpemba, eneo moja maarufu kama Mwakabangas, na baada ya hapo mwenge utafanya shughuli za ukaguzi, uzinduzi, ufunguzi wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 ya 6 katika mji wa Tunduma. Lakini pia mwenge utafanya ukaguzi na kutoa hamasa dhidi ya kampeni za kupambana na malaria, ukimwi, matumizi ya madawa ya kulevya, lishe pamoja na utunzaji wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma. Hatimaye jioni tutakuwa na mkesha mkubwa ambao mimi nataka niseme utakuwa ndio mkesha mkubwa zaidi, ikiwezekana nyanda za juu kusini. Utafanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma, eneo la Mpemba. Katika mkesha huo tumejiandaa kikamilifu kufanya mkesha huo wa mwenge kuwa ni sherehe kubwa kama fiesta za kusherehekea mafanikio ya miaka miwili na nusu na sasa kuelekea mitatu ya serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya utekelezaji wa miradi kwenye mji huu wa Tunduma, kwa sababu wananchi wa Tunduma wenyewe wanajua namna ambavyo serikali hii tangu imeingia madarakani imeweza kufanya mabadiliko makubwa hapa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, huduma za umeme, huduma za maji. Na kwa sababu hiyo tutatumia siku ya mkesha wa mwenge kama siku ya kusherehekea. Tunawakaribisha wananchi wote wa Tunduma, vijana, wazee, kwa makundi yote, bila kujali itikadi za vyama, bila kujali itikadi zao au imani zao za kidini, bila kujali asili zao za kijamii kama makabila na kadhalika. Wote ni Watanzania, wafike eneo la Mpemba, shule ya msingi Katete. Kutakuwa na mkesha, wasanii mbalimbali watakuwepo, wamealikwa. Lakini tumealika pia mkesha huo utaongozwa na DJ maarufu kabisa mitandaoni, mnamwita Athumani DJ Ali, atakuwepo na ndiye atakayesherehesha. Tutakuwa na mambo mazuri Yasiyochosha. Usiku mzima ndani ya viwanja vya Katete shule ya msingi pale Mpemba, biashara zote tumezikaribisha zihamie hapo. Ni usiku ambao utakuwa kama mchana, usiku wa shangwe, tukikesha na mwenge, tukisherehekea mafanikio ambayo serikali ya awamu ya sita imeyadhihirisha ndani ya mji wa Tunduma. Karibuni sana. Nitumie nafasi hiyo pia kutoa wito kwa wafanyabiashara wote, hasa wadogo wadogo, mamalishe, babalishe, wafanyabiashara wa vinywaji, groceries, waende waombe maeneo. Yaani furaha na shangwe hizo naita vibe, tunatarajia zinaanza tangu mapema kabisa siku ya mwenge tarehe 5 asubuhi, zinaendelea mpaka jioni na usiku wake. Wafike hapo wafanye biashara, wasibuguziwe, huduma zote zitakuwepo, tutahakikisha usalama, afya pia ikizingatiwa. Lakini ndani ya usiku huo tutakaribisha watu waweze kuchangia damu, wapime malaria, wapime HIV, watambue hali zao, mambo yatakuwa ni mazuri.